Export of labor. Na mimi nataka niulize vijana wa Bomet, kazi ikipatikana hapa Bomet mtafanya? Ikipatikana Nairobi mtafanya? Ikipatikana London mtafanya? Ikipatikana Berlin mtafanya? Ikipatikana Canada mtafanya? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Wale wanasema wanakubali kazi ni kazi, nione kwa mkono. Sawa sawa. Nasikia kuna watu ya upinzani ati wananipiga makelele ati nimeenda kupanga kazi ya vijana kule ng'ambo. Sasa wewe, mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Bomet, kwa sababu hao watu ya sijui kuzimia ati wanasema ati hawataki nipange kazi muende mfanye kazi nje, ati kwa sababu wamepanga maandamano muende maandamano. Hata wewe kama ni wazimu kiasi gani, kati ya kwenda kufanya kazi Marekani na kwenda maandamano, wewe utaenda kufanya kazi wapi? Unaenda kufanya kazi kwa maandamano? Sio ni ujinga ama ni ukumbavu ama ni ushenzi ama ni yote tatu? Hiyo watu ni bure kabisa. So mimi nataka niwaulize watu wa Bomet, tumeelewana? Mimi nataka vijana mnisikize vizuri. Mimi sijakuja hapa siasa. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya mambo yenu, kwa sababu mambo ya siasa tulimaliza wakati tulifanya uchaguzi. Leo tumekuja hapa mambo yenu ya barabara, tumekuja hapa mambo ya stima. Nimetoka hapa Chemamul saa hii, na tumekubaliana hii Bomet tunataka kuunganisha watu wengine 15,000 kwa huduma ya stima mwaka huu. Nimeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 1 hapa Bomet, tuunganishe stima ndio hawa wananchi waweze kufanya biashara yao na waweze kuendelesha maisha yao. Na mimi nataka niwahakikishie vile vile tumeweka pesa bilioni nyingine 2 ya kuunganisha stima ile kubwa kutoka kule Narok, kwa sababu mara nyingi mnapata hapa blackout kwa sababu ile stima inafika hapa iko chini. So we are doing another transmission line that will come from Narok, Bomet, Sotik kuunganisha na Western Kenya, ndio muwe mnapata stima reliable, because we want to take the transformation of our country to the next level. Watu wa Bomet mnanielewa? Leo vile vile nimekuja kuwatangazia hapa, tunajenga soko ingine 7 hapa Bomet. Nimeweka pesa milioni 400 ya kujenga soko ingine 7 mpya hapa Bomet, kwa sababu tulisema mama mboga hata yeye atafanya kazi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna dignity. Na hiyo mpango tayari, soko tunajenga pale Mulot, soko ingine tunajenga hapa Kapkesesio, soko ingine tunajenga Kapkwen, soko ingine tunajenga kule Chebunyo, soko ingine tunajenga Sotik, soko ingine tunajenga pale Silibwet mbele, na tunajenga ingine kule Konoi. Na tunataka tuhakikishe ya kwamba biashara inafanyika katika mazingira ambayo hatupotezi chakula. Kwa hiyo masoko tunajenga, tumehakikisha kwamba kuna stima, tumehakikisha kwamba kuna maji, tumehakikisha kwamba kuna cold room ya kustore ile mazao yenu ndio isiharibike. Tunawawekea cold room kwa hiyo masoko, na vile vile tumeweka storage ya kutosha, na vile vile tumeweka hata crusher ya hawa kina mama wakienda huko sokoni na mtoto, unaweza kwenda kunyonyesha mtoto na uendelee kuuza mazao yao pale, pale sokoni. Ama namna gani? Si hata nyinyi wazee tumewasaidia. Si mtoto alikuwa anawacha nyumbani unang'ang'ana naye. Sasa mama ataenda na mtoto huko kwa soko, wewe utafanya kazi nyingine. Tumeelewana watu wa Bomet? Tumeelewana? Leo vile vile mimi nimefika hapa kwa sababu niwaeleze, Jumatatu naenda kuweka sahihi sheria mpya ya affordable housing, ndio tuhakikishe ya kwamba tumeweka msingi thabiti, tuhakikishe ya kwamba vijana by next year tuwe na vijana 300,000 ambao watakuwa wanafanya kazi kwa program ya affordable housing. Vijana mnanisikia? Vijana wa Kenya mnanielewa? That is the plan we have. We committed ourselves that we are going to make sure that we build 200,000 houses every year and we employ half a million young Kenyans every year, because that is our commitment, that is our manifesto, and that is what we are going to do. Mwisho, mimi nataka niwaeleze hivi, kwa sababu mambo ya siasa tumemaliza pale nyuma. Tunaelewana? Mambo ya siasa tumemaliza pale nyuma. Awamu ya pili sasa ni sisi mambo ya matibabu.
Tumekubaliana mambo ya matibabu, hatutaki tena mwananchi auze mali yake ama ng'ombe yake ama shamba yake ati aenda alipe gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali tukijisajili mwezi huu under our new universal health coverage, hakuna mtu tena atauza shamba yake, kwa sababu tumeweka sheria mpya na tuko na sheria mara nne hawa wabunge wamenipitishia, na sasa mambo yatakuwa manne. Ya kwanza, tumeweka mpango ya chini pale kwa bottom, pale kwa kijiji tutakuwa na community health promoters. Mimi na huyu gavana wenu tumeweka community health promoters 1,900 hapa Bomet. Community health promoters 1,900, na hawa community health promoters wote tumewapatia equipment ambaye watakupima mambo ya sukari, mambo ya pressure, magonjwa madogo watakupima kule nyumbani hata kabla hujaenda hospitali. Na vile vile tumekubaliana nyinyi ambao mko na bima ya NHIF, kama mapato yako iko chini tutakupunguzia. Baada ya kulipa shilingi mia, badala ya kulipa shilingi 500 sasa utalipa shilingi 300. Na wewe mwananchi ambaye huna uwezo kabisa ya kulipa hata hiyo 300, serikali ya Kenya sisi tutakulipia. Ndio kila Mkenya awe na bima ya afya, aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Kawa kasana ndomo kasole. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hivyo mimi